Ni city to city, nation to nation, village to village, kutokea mkoani Kigoma, Tanzania. Hii ni Hope of Society na mimi ni mbeba maono wako Nasibu Zaburi. Asante kwa kuendelea kuiamini Hope of Society. Asante kwa kuweza kuiona kuwa ndiyo chimbo pekee ambalo linakuongezea maarifa ya kufanya mbinu za biashara mbalimbali kwa ajili ya kufikia malengo yako. Asante kwa kuendelea kuwa nasi YouTube. Asante kwa kuendelea kufuatilia mafunzo yetu. Asante kwa sababu wewe ni mtu muhimu sana kwetu. Na kutokana na kile ambacho tumekuwa tukifanya, kupokea wageni ambao wanakuja kujifunza kutokea sehemu mbalimbali, hadi hivi sasa ambao tumepokea wale wageni ambao walitoka jijini Bujumbura, Burundi, ambao walikuja kujifunza, wageni ambao walitokea jijini Kinshasa, DRC, ambao walikuja kujifunza, wageni waliotokea jijini Dar es Salaam. Mr. Rabawan mwenyewe alishuka hapa hapa kiwandani kwetu kwa ajili ya kujifunza utengenezaji wa bidhaa za chaki. Na leo hii tunayo exclusive interview kabisa, mgeni wetu mwingine kutokea jijini Kigali, Rwanda, zaidi ya kilomita 6,000 kutokea Kigali, Rwanda mpaka Kigoma, Tanzania, amekuja kujifunza utengenezaji wa bidhaa za chaki. Hii ni mwendelezo wa kuonesha kwamba hili ndio chimbo pekee la chaki bora Afrika Mashariki. Karibu, unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani?
Kutokea nchini Rwanda tunaye mzee wetu hapa, tuweza kujitambulisha. Karibu.
Mimi naitwa Nduwimana Jean Damascene.
Okay, mgeni wetu anaitwa Nduwimana Jean Bas, unaweza kukosea kwa jina.
Jean Damascene.
Okay, asante sana.
Yeah.
Kwa mgeni wetu unaweza kuambia umetokea wapi?
Mimi huwa nimetokea Rwanda, Kigali, mkoa wa Musanze.
Ndio. Sawa. Na labda ni kitu gani kilichokutoa Rwanda hadi kuja hapa Kigoma?
Nilikuja kujifunza kutengeneza chaki.
Asante sana. Na ulipata wapi taarifa labda za kwamba Kigoma kuna watu ambao wanatengeneza chaki?
Ya, hiyo taarifa nilitoa kwenye simu YouTube.
Okay. Asante sana. Ni vitu gani ambavyo umejifunza? Vile ambavyo kwa mfano ulikuwa unaviona kwenye mtandaoni YouTube, vitu ambavyo wanatengeneza, na sasa leo umefika kabisa eneo lenyewe. Ni vitu gani umejifunza ambavyo umepata?
Yaani nimejifunza kwanza kwa kunifundisha kwenye kitabu na baadaye nikaenda tu kufanya na mikono.
Sawa. Ya, ni vitu gani ambavyo ulikuwa pengine mwanzoni ulikuwa hujavijua lakini umevijua baada ya kuja kujifunza?
Ndiyo, nimejua tu kuchanga POP na maji na kuweka kwenye mashine na chaki imetoka.
Asante sana. Kwa wakati mwingine, kwa mfano ukitoka hapa unaenda labda kuanzisha na wewe kuanza kazi huko Rwanda. Unaweza kuambia nini watu wengine ambao labda wanataka kufanya fursa ama kuja kujifunza utengenezaji wa chaki?
Wakitaka kuja wananiuliza tunataka kujifunza chaki.
Yeah. Kwa mfano
Kwa mfano naweza tu nikuelekeza hapa Kigoma.
kama umejifunza na ufanye kazi, unapoteza ule uwezo wa kile ulichojifunza. Kwa hiyo uwezo unaongezeka pale ambapo ukiwa unafanya. Lakini kama utajifunza alafu unakaa nyumbani, kuna vitu utakuwa unaanza kuvisahau kwa sababu haufanyi.
Nafanya ndio, ndio. Sitoka, lazima nikifika nyumbani nikishapata hii mashine lazima nitaendelea kufanya kazi.
Kwa hiyo tunategemea kitu kama hicho kwamba ukienda unaweza kujiandaa taratibu namna ya kupata hiyo mashine ili kwamba uweze kuanza kazi.
Ndio.
Na kazi kama ulivyoiona, umeona urahisi wake uko wapi na ugumu uko wapi? Kwa sababu kila kazi pia itakuta ina ugumu wake na urahisi. Kwa muda ule ulijifunza wewe, uliona ni rahisi kitu gani ni rahisi na kitu gani ambacho unaona ni kigumu?
Yaani kitu rahisi changa hii POP na maji na usisubiri igande.
Kwa hapo unafanya haraka haraka na upesi ili ile uji usigande.
Usigande.
Ya, na ukiganda ni shida sana.
Asante sana. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho umeweza kujifunza hapa kwamba ukiweza kuchanganya inabidi ufanye kwa haraka, uweze kuweka kwenye mashine ili kwamba usiwezi kuganda, kwa sababu ukiganda, mwisho wa siku kama tulivyoona, unaganda kwenye mashine na kutoa tayari inakuwa ni shida kabisa.
Ndio, shida.
Mimi tumejifunza kuanza mwanzo kabisa wa teknolojia za chaki hadi mwisho kwenye kupakia. Tumejifunza vitu vyote hivi. Katika vitu vyote tulivyojifunza, ni kitu gani kabisa ambacho ulikuwa ukijui kabisa, hata kama uliangalia mtandaoni, ambacho umekijua kwa sababu umefika eneo lenyewe la tukio la kutengeneza chaki?
Sasa sijaelewa vizuri.
Kwamba ni kitu gani tumejifunza kuanza mwanzo,
Ndio,
kwamba teknolojia za chaki za kutengenezaji wa chaki zikoje zikoje, hadi tukafika kwenye mwisho kwenye swala la kupakia.
wakupakia.
Kwenye kupakia ndo mwisho wa hili swala la kutengeneza chaki.
Ndio,
Kinachofuata hapo ni kupeleka wapi? Sokoni.
sokoni.
Sokoni sasa. Kwa hiyo tunachouliza kwamba ni kitu gani ambacho wewe yaani umekiona kwa sababu umefaidika nacho kwa sababu umekuja kiwandani. Ni kitu gani ambacho umefaidika nacho na hichi kama nisingekuwa hapa kiwandani hichi singekijua?
Aha, ndio, nimefaidika vitu vingi sana, manake kusoma kwenye kitabu na kufanya kazi, ili kufanya kazi imekuwa vizuri sana, manake nimeona singejua vitu vingi na nimevijua nikiwepo hapa kazi,
Kwa hiyo na itachelewa pia kumfikia.
na itachelewa kumfikia.
Kwa hiyo ujue wewe kujifunza kwako haina maana kwamba ni faida yako mwenyewe. Jamii nzima ya Wanyarwanda watakutegemea wewe, wale ambao walikuwa wanaagiza Dar es Salaam, kuagiza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo wewe usijichukulie kwamba kwa udogo, chukua kwamba wewe ndiyo kioo, watu wanakutazama wewe. Wewe unabidi kuwasaidia wote wanaoagiza, kwa sababu gharama ya kuagiza na wewe utakayotengeneza hapa itakuwa ni tofauti.
Ndio,
Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashukuru sana watu kutokea eneo mbalimbali kuja kujifunza hapa, ni jambo jema sana. Mungu awabariki sana kwa kuweza kutuamini, kwa sababu kuaminika tu ni jambo la kumshukuru Mungu, hata kama hujafanikiwa kitu chochote kile, lakini mtu akikuamini na wewe pia inabidi ufanyeje?
ndio,
Umuoneshe ule uaminifu.
ndio,
Kwa sisi kazi yetu ni kuonyesha kwamba tunaonesha ule uaminifu ambao kila siku watu tunakuwa tunauimba kwenye mitandao ya kijamii, kwamba watu wanafundisha wanafanyaje. Kwa hiyo uaminifu wetu tunaonesha namna katika vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo tunakukaribisha sana tena, karibu sana. Na sisi tuna imani tutafika, tutatembelea huko.
ndio, ndio, ndio.
Siku moja tutaona
Mtakuja kuniona nimefikia wapi.
lazima tujue maendeleo ya mtu aliyejifunza, inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kujua maendeleo inaonyesha namna gani mtu amepata amefanya vizuri kwa kile ambacho alichokiendelea. Kwa hiyo asante sana, labda tuwasalimie kwa Kinyarwanda.
Nini unasemaje?
Tuwasalimie kwa Kinyarwanda, wanasalimiaje?
Murakoze cyane, muraho neza.